Kamati ya Bunge kuhusu Hesabu imeibua maswali kuhusu ripoti ya matumizi ya mabilioni ya pesa zilizokabidhiwa NMS katika serikali iliyopita. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amefika mbele ya kamati hiyo na kuomba muda zaidi wa kuwasilisha ripoti kamili kuhusu matumizi ya pesa za NMS.
The executive office of the president.
Ukaguzi wa hesabu za NMS almaarufu Nairobi Metropolitan Services umeanza huku kamati ya bunge kuhusu hesabu ikitaka ripoti ya matumizi ya pesa zilizokabidhiwa NMS na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
We have asked this question to you and your team, and you have said, yes, the documents are available.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amefika mbele ya kamati hiyo na kuombwa kujieleza kuhusu ukaguzi wa hesabu za fedha hizo.
We first need to identify whether there was a misappropriation of funds so that we get to General Badi. Otherwise, the office or the accounting officer for that particular function that had been transferred to the national government.
Hata hivyo, Gavana Sakaja alionekana kutotatizika kifikra kuhusu maswali husika na kuomba muda wa kukusanya ithibati yake katika kikao kijacho.
Fellows at NCCG for information of functions transferred.
Governor, No, no.
Please, please allow me to finish, Chair. Please, kindly, kindly, respectfully, allow me to finish.
Okay. 1 minute.
If at the time of this audit it was clear, or the response even then was that this is information, first of all, is a transferred function, the function is with the national government, this information available at NMS, why wasn't it so? I'd love to understand why it wasn't sought at that time.
Okay, I'm bringing in Senator Sifuna, but please remember, who is the
And we'll make sure the next time that we're here, everything that is required within our ability, and we'll do our best to get it. As I've told you, we have a meeting right now.
Viongozi waliokuwemo wamemtaka Gavana Sakaja kujiandaa ipasavyo ili mbali na kutoa ripoti ya matumizi, awape ajenda yake kuhusu jiji la Nairobi na jinsi anavyoandaa kutoa suluhu kwa wakazi.
You had started by saying, Sifuna, it doesn't matter how long you give us, such and such documents are not available. But the impression we got is that the documents were there with you and that you are refusing to present them either at the point of audit or even now.
I pray that we have not left an impression that there could be any issue between the two offices. A lot of it is issues of delay between Nairobi County and the national government.
When we meet next, we'll be having a much more substantive conversation about the things that matter. I would love to hear what happened to BRT. I would love to hear what you're doing around garbage. I would love to hear that Pumwani Hospital has got a title for its land.
NMS ilitumika kwa kiasi kikubwa na kunadhifisha jiji la Nairobi huku ikiwa chini ya uongozi wa Jenerali Mohamed Badi.